Namwita wifi maiwizo. Hatari na nusu wewe.
Bwana una maneno hii.
Kushaanza kuchangamka. Tunapenda kama hivyo, sio tena mtandaoni kuna poa poa kama kumefiwa kitu gani. Kushaanza kuchangamsha tena, kama umeposti picha nusu, buruza mama.
Posti zingine.
Sio kaka unajitetea wewe bro, unajitetea nini? Mara mwisho kukutana 2024 Oktoba. Mimi Zuchu, yani kuna muda nilikuwa nampenda, lakini alikuwa analeta ubitozi sana. Yani alikuwa anajifanya yeye ndo kama Simba ndo kamiliki. Na wana mnamaliza mizungu, mnamaliza mizungu. Wewe kwangu hajapenda sijui nini, hata mumpe nini. Jamani we mtoto wa Kiislamu, wewe ulifikiriza nyimbo zako za mafumbo, sisi Uswahilini hatujui. Tunazidadavua kindaki ndaki kwanza mstari mmoja mpaka mwingine.
Anasema
Mwanaume anayekupenda atakulinda. Mwanaume anayekupenda hawezi kukuzalilisha. Sawa, hakuna malaika. Sijui umenielewa? Hakuna malaika. Tuje hapa, hakuna malaika. Kila binadamu ana mapungufu yake. Sijui umenielewa? Lakini fikia hatua basi mheshimu mwezi hata kidogo. Fanya uchizi wako kimya kimya mpaka mtu ajue. Lakini huyu kaka kila siku skendo mpya. Alafu likimpata jambo mwepesi wa kuruka. Kaka uruki. Ina maana wewe kipindi unamchiti mwezio, Zuchu alikuwa naye. Na ndio maana siku zote unaambaje Mungu amfichi mnafiki.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, au si bwana? Ni wakati mwingine tena tunakusogezea yale ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tupo na Mama Ventishi, au sio bwana? Na issue kubwa ni kuhusiana na Diamond Platnumz, au sio bwana, video ambazo zime trend sana kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba Diamond Platnumz alikuwa na mwanamke fulani hivi faraga. Sasa tukaone siwe kesi, tumtafute ndugu yetu aweze kuizungumzia hii video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa na mwanamke tofauti na yule ambaye sisi tunamfahamu. Kwa nini Diamond Platnumz anachepuka? Inakuwaje kwaje? Shida ni nini? Au sio bwana? Mambo vipi?
Poa mzima.
Uko poa?
Fresh tu.
Mambo yaendaje?
Good good. Uwezo ukasema mtu anachepuka shida nini? Sikajisikia tu kuchepuka. Wewe chepuki.
Kumbe unajisikia?
Sasa jamani, yule ambacho hujajua hana mke. Kwa anapopatwa na hisia zake lazima anyandue. Shida iko wapi? Kwani kaolewa yule? Eti kaolewa, kwani yule kaoa? Kusema
Sasa nasema yupo kwenye mahusiano na Zuchu.
sasa hiyo ni mahusiano yani ambacho hujajua yeye na Mzee Zuchu wote wale wanachepuka. Sijui umenielewa? Ingekuwa Blow ameoa yupo kwenye ndoa yake. Alafu amechepuka, hapo tungelijaji kiukubwa. Lakini sio mume wa mtu, yupo single, anachojisikia kufanya afanye. Kwani vipi? Kuna mtu anaumia hapo?
Kwa hiyo mme wa mtu.
Kuna mtu anaumia. Mume wa mtu ndo hatari, lazima tungejiuliza inakuwaje mume wa mtu umekosa stara unachepuka. Lakini sio mume wa mtu. Sasa shida iko wapi? Kikubwa tu kakaangu alichobugi kitu kimoja tu, yule mtoto piskali. Kale kabinti nani? Kanani? Kalita. Kapiskali.
Fiskali.
Yaani Zuchu amfikia hata kwa kudonoa. Sijui umenielewa? Yaani hamfikii. Yaani Blow angekahudumia tu kimya kimya. Sio tena kukosa mzee kumlipia kodi mpaka mambo tena akawa mengi mpaka atufikie huku. Yetu angemlipia huko kimya kimya show ishe. Sijui umenielewa? Lakini hamfikii Zuchu. Yaani kwanza mimi nimependa.
Unapenda?
Mimi ikitokea gabala napenda. Kutokana na kwamba mimi Zuchu simkubali.
Wewe ukitokea bala, likitokea bala unapenda.
Ndo napenda hatari. Sijui umenielewa? Kutokana na kwamba mimi Zuchu simkubali. Alafu yule mtoto kamzidi. Yaani yeye apige kelele aimbe mpaka kichwa kigeuke chini. Yule mtoto kamzidi. Mimi nimeangalia picha zake mara kumi kumi.
Nimeona kuna baadhi ya watu wamefurahia sana kuhusiana na Diamond Platnumz na yule mwanamke. Kwa nini mnafurahia?
Yaani tumependa.
Mnafurahia matatizo ya mtu?
Kanajishaua. Mimi Zuchu, yani kuna muda nilikuwa nampenda lakini alikuwa analeta ubitozi sana. Yani alikuwa anajifanya yeye ndo kama Simba ndo kamiliki. Na wana mnamaliza mizungu, mnamaliza mizungu. Wewe kwangu hajapenda sijui nini, hata mumpe nini? Jamani we mtoto wa Kiislamu, wewe ulifikiriza nyimbo zako za mafumbo, sisi Uswahilini hatujui. Tunazidadavua kindaki ndaki kuanzia mstari mmoja mpaka mwingine.
Anasema hajapenda nyuma.
Hajapenda. Dada, sasa umeona kifaa kile?
Hajapenda nyashi.
Umeona kifaa kile? Maana ukisema hicho chukonzi umeona kile kifaa. Modo fulani mtoto, alafu kapana fulani. Sijui umenielewa? Alafu kama chuchukonzi wewe unaoilingia sio kama la mama vitishi hili. Chuchukonzi unaoilingia ndo naye mwenzo anayo. Mbona nimependa jamani, nimefurahi kwanza. Kwanza muda huu hatutaki kuongelea habari ya harusi kabisa ya misa. Yaani waambia muda huu tunaidadavua zile. Sijui umenielewa mchepuko popote ulipo. Rita, mimi sikuiti mchepuko, wifi ya dunia. Mimi wifi yangu.
Unamhitaji?
Mimi namuita wifi, my wizo. Hatari na nusu wewe.
Watu mna maneno hii.
Kushaanza kuchangamka. Tunapenda kama hivyo, sio tena mtandaoni kuna poa poa kama kumefiwa kitu gani. Kushaanza kuchangamsha tena, kama umeposti picha nusu, buruza mama.
Aposti zingine.
Sio kaka unajitetea wewe bro, unajitetea nini? Mara mwisho kukutana 2024 Oktoba.
23.
Wewe yeye anasema 2023. Sijui umenielewa?
Mondi huyo
Dada huyo wifi yangu mimi, kama wifi yangu mimi anakuambia 2024 mwezi wa 10. Sasa si mwaka jana tu mwishoni.
mwezi wa 11. Mwezi wa 11.
Oktoba jamani.
Ah, Oktoba.
Ai we kaka bwana, kitu gani mwezi hiyo?
Okay.
Nimeishia la tatu lakini maana Oktoba, Septemba, Disemba nazielewa.
Sawa.
Maana usianze kusema oh Oktoba. Sijui umenielewa, mwezi wa 10 ndo alivyoachana.
Mna save tarehe.
Kaka, kama tukideti na wewe tuna save mpaka mibinjuko.
Hivi inakuwaje wanawake wanakuwaga na save sana tarehe?
Lazima tusevu, maana kuna mimba za emergency zikiingia mchelewi nyinyi. Oh, si hivi na hivi, hivi na hivi.
Oh.
Mimi nakwambia kabisa kaka, unakumbuka tulikutana kwenye ile Simba na Yanga walivyocheza Taifa. We, tena kama mimi ndo mbishi ukumbuki. Na kukumbusha hata matukio ambayo yaleke. Unakumbuka nilikwambia kaunta niletee maji ya baridi chupa mbili, unakumbuka? Nitakukumbusha tu. We!
Hivi mnaandikaga au inakuwaje?
Siwezi, nitakukumbusha tu. Siwezi kulea mtoto bila baba kiuzembe uzembe. Yaani nipoteze network ya akili. Nakwambia baba, tulitoka siku fulani, mwezi fulani, ndio maana sisi mchati akitupigia simu 1 2 3. Kama tuna simu tuna save kabisa kwamba naenda muda fulani, majira fulani. Mimi bro nakucholea namba zote. Na kwamba kaka tulikutana saa 2 kasoro dakika 15 usiku. Sijui umenielewa? Tulikunywa bia za design fulani, alafu nikakwambia nasikia kiu, uliniletea maji aina ya wai. Na oya anataja mpaka wewe ndo utajua hujui kudadadeki.
Unataja kila kitu.
Haya we kaka, hii mimba unaikatalia wapi? Unaikatalia wapi? Oya, mguu kwa mguu utaitunza tu. Kama una mke, kama unataka nije winga winga nikuzalilishe, nivunje ndoa yako, naivunja.
Unaivunja.
Kama unataka kulogwa kwa lazima, sawa. Nikataa, ila kama unataka kirogo cha lazima, sawa. Usije ukanilaumu baadaye.
Ndio mnavyosemaga hivi.
Hivi kwanza mimi sasa hivi sijai kusikia wanawake sasa hivi mtu anasema katelekezwa na mimba. Yaani mwanamke sasa hivi atakayekuja kusema kwamba katelekezwa na mimba, mimi nitamwona chizi. Hivyo wataalamu wote walojaa. Sio kila mtaalamu anafanya kazi, unatafuta mtaalamu wako pambe, unamshughulikia wewe mpaka anapagawa. Sijui umeelewa, mwenye anailea tena anailea kwa mikono miwili na miguu miwili, anaingia winja winja. Sijui umenielewa?
Ilea.
Wakati tunadinjuana, tunageuzana kama samaki kitoga. Leo tena aka vinijazie mimi, oh, sijui hivi na hivi. We, nilikwambia siku ambao wanacheza Yanga na Azam. Utakumbuka tu, na kama hutaki kukumbuka nitakukumbusha kwa njia nyingine.
I say. Sasa unahisi Zuchu atakuwa anajisikiaje baada ya kuona kwamba mtu wake ambaye wana matarajio ya kuoana, wanatamani kupata watoto wa baadaye wawatunze, anakutana na ma XX mapicha picha kama hayo?
Kwa kweli jamani, dunia simama nshuke jamani, mimi ya ulimwengu imenichosha. Kama ile gari nilolipanda mwenzangu fulu vumbi fulu moshi, unaamba ndani ya kukaliki. Hivi huyo Zuchu kwanza mimi namuonea huruma huyu binti. Huyu ujue huyu hajatumia usichana wake. Yaani huyu hapa kikili kikili kuingia kwenye mziki bwana yake na Isi Diamond.
Sijui umenielewa? Yaani huyu tuseme hajakutana na watu wale wa kutinduana nao. Yaani kama mtu mwanamke ulishamiliki wanaume hata 80, umeona uwezi ukalilia mwanaume mmoja kama yule.
Haiwezekani.
Sijui umenielewa? Haiwezekani kwa mtu ambaye unajua mapenzi ya kila rangi, kila kabila. Una testi Mnyalu naye, mtu wa Mbeya naye, Wasongea naye, Mkwele nao, kila kabila una testi la zake. Uwezi ukalia. Sijui umenielewa?
Huwezi kalia mapenzi.
Uwezi ukalilia kutokana kama wazee walishindwa, wewe nani? Afu mtoto kike kabisa unaanza kusema mimi king'ang'a. Dada, hiyo king'ang'anizi utaondoa roho yako.
Hivi alisemaga mimi king'ang'a.
Mimi king'ang'anizi, mimi king'ang'a. Dada, watu sasa hivi king'ang'a hawang'ang'anii kwenye mambo ya mapenzi. Sijui umeelewa, watu king'ang'a wanang'ang'ania kwenye mambo ya pesa. Ndio mtu unang'ang'ania leo unasema wewe mimi king'ang'anizi. Sasa hivi hamna mwanamke ambaye anemng'ang'ania mwanaume ambaye hana malengo, hana future. Sijui umenielewa? Sasa wewe fikiria, mtu anaenda huko tu sijui Sauzi sijui wapi, ana date na wanawake wawili kwa wakati mmoja, mwezi ile yupo period, yeye anaenda chumba kingine anabatua. Sijui umenielewa? Wakati muda huo upo huko kwa mama yako Khadija Kopa maskini, sijui umelala sijui umefanyaje. Mwanaume huko tayari kashapanga watu wawili appointment. Wewe huyo mwanaume kweli wa future zako wewe? Kwanza nikuulize, hata wewe mzazi mwenzangu Khadija Kopa, mwimbaji taarabu mzuri, mamangu ambaye nikupenda, unashindwa kukaa na huyu binti kabisa umwambie jinsi maisha yalivyo. Mtoto wako mdogo anachezeka, anazi. Baadaye mtoto tulia kaka, niongee bwana, wapendane kitu gani?
Unataka fanyaje sasa? Sasa wanapenda.
Mwanaume anayekupenda atakulinda. Mwanaume anayekupenda hawezi kukudhalilisha. Sawa, hakuna malaika. Sijui umenielewa? Hakuna malaika, tuje hapa, hakuna malaika. Kila binadamu ana mapungufu yake. Sijui umenielewa? Lakini fikia hatua basi mheshimu mwezi hata kidogo. Fanya uchizi wako kimya kimya mpaka mtu ajue. Lakini huyu kaka kila siku skendo mpya. Alafu likimpata jambo mwepesi wa kuruka. Kaka uruki. Ina maana wewe kipindi unamchiti mwenzio, Zuchu alikuwa naye. Na ndio maana siku zote unaambaje Mungu amfichi mnafiki. Ina maana mwenzio akufanyii dhambi. Wewe ndio unamfanyia mwenzio nini? Dhambi. Mungu anakuumbua. Sijui umenielewa?
Ndio maana picha zinaonekana.
Mungu anakudhalilisha. Waambia mama mtaani huku mambo yana trend mama. Tunaona picha mama unaambia, sijui umenielewa? Sasa ngoja wewe akatunakataa, ngoja post. Aposti na zile ambazo nini mzokuwa mnakulana zile. Na sasa ndo tunazitaka hatari.
Umbea tena.
Mbona kulana?
Wambea wenyewe mnapenda hivyo.
Wewe ambacho hujajua bro, sisi master zetu tunawafuatilia. Wanapoleta boko sisi tuna kwanza, ndio maana tumekwambia tokea mara kwanza nikwambia sisi huku tuna timu zetu. Kuna timu Wema, kuna timu sijui ya Hamisa Mobetto, kuna timu sijui Diamond, kuna timu nani?
Harmonize.
Sijui umenielewa? Ehe, tuna timu yetu. Kwa ndugu yangu likitokea la kutokea sisi tunaona pambe tu. Maisha kama yani maisha kama Kongo tu, dakika mbili kwacha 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 kwacha. Sijui umenielewa? Milisasi unaambiwa. Kwa sisi mapenzi yenu, mimi nimeshasema mapenzi ya mtu akilegea legea mimi kwangu furaha. Ehe, furaha pambe kutokana ulishaambiwa. Kuhusu yule kaka anajulikana mambo yake. Sio kusema mgeni. Wewe leo mwandishi unakuja hapa unaniuliza na mic yako kabisa hiyo eti oh hivi Zuchu atajisikiaje? Ajisikie nini? Kualisha au kunya?
Sasa baada kuona hizo video.
Sasa nini? Akaze. Yeye kashasema yeye kwamba ni king'ang'a. Ushajiongelea mwenyewe kwamba king'ang'anizi, wewe ujisikie nini? Kaza.
Hivi anavyotokeaga Zuchu anasema kwamba naona nimeshindwa kuvumilia, tuachane, na mwisho wa siku tena wamekuja kurudiana. Ni kwamba huwa anaonaga haya mapicha picha.
Wewe ambacho hujajua Zuchu mdhaifu. Yaani kwenye mapenzi bwana, kama wewe unampenda sana mwanaume utakubali kuteseka.
Tukubali kutesa.
Ehe, hata Uswahilini ipo mtu utakuta mwanamke anampenda mume wake, mwanaume anampenda mtu mwingine, dada watu anakonda, unaambiwa unaweza kusema anaumwa TB ya mifupa. Sijui umenielewa? Yaani hayo mahusiano ni mabaya. Kama inatokea pengine unampenda mwanaume yeye hakupendi, basi kamloge kama roho yako inashindwa ku give up. Au kama vipi basi achana naye. Sijui umenielewa? Achana naye, maisha mengine yaendelee. Wewe bado kama bado utapata mtu mwingine ambaye alikuwa sahihi kwako. Na kwa hiyo na maana yeye kama atakubali kwa king'ang'anizi kwa ajili ya mtu wake anempenda, lolote litakalotokea havumilie. Na sio kwa ule huyo tu Rita, kwamba yapo mengi yatatokea. Kutokana yule ni msanii mkubwa, nilishaongea tokea awali, ni msanii mkubwa, ni mtu wa watu, kila mtu ana ndoto ya kulala naye.
Sijui umenielewa? Mwingine mtu anapenda hata kulala naye kwa bure tu, ili mradi tu kakumbatia kidali cha msanii. Akija mtani kwetu kwa ataokota wengi tu, kikubwa nini? Hivyo. Kwa hiyo wewe ukisema mimi king'ang'a, wezio wanang'ang'ania wenye ndoa, unasema we mimi sitoki kirahisi. Mwanamke mpumbavu atabomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Mimi shetani nitamshinda kwa vishindo vyote. Sijui umenielewa? Muda huo una ndoa yako. Wewe dada unang'ang'ania kitu gani? Una mimba naye? Umezaa naye? Una ndoa naye? Alafu mimi king'ang'a, we kwenda huko king'ang'a. Tulia, kula vyuma hivyo.
Kwa hiyo sasa Zuchu inabidi afanye nini ili Diamond Platnumz akae kwenye mstari?
Angalia maisha yake bwana, yule hawezi kukaa kwenye mstari. Sikia nikwambie, kama unasikilizia ndoa, Jux Mazio kaoa, sijui Hamisa Mobetto kaolewa, ung'ang'anie ili mradi Diamond akoe. Ndugu yangu, ndoa hakuna. Utaendelea kung'ang'ania kuko king'ang'a, sijui umenielewa? Kwa kifupi, baba ataendelea kuwa na manani na mademu wengine. Wewe kama umesema mumeo hajapenda hii nyashi, kapenda chuchu, anatafuta zile chuchu konzi. Maana yule Rita naye pambe tu. Chuchu mama hapa. Kitovu mama, tumbo sio kama la mavintishi, tumbo la ugali la operation no. Mtoto tumbo hapa. Kwa hiyo usitegemee kwamba ukasema wewe dunia nzima kwamba ukajiona wewe ndo una kishepu English figure peke yako. Yaani hilo litoe. Kuna wasichana wazee wakali wazuri. Sasa fikiria kula chuma hiyo hapo. Sijui umenielewa? Na anakwambia yeye ndo alimuacha, yani Diamond hajamuacha.
Sababu watu wanaweza karudia.
Yaani mwanamke anaongea kwa ujasiri kwamba yeye ndo kamuacha kutokana azingatii mambo ya kodi. Sijui umenielewa? Kana kwa ni kista, yani ambacho hujajua. Zuchu, jifunze basi hata kwa wezio. Jifunze hata kwa wezio. Mtu mpaka anakwambia kabisa nimeona ananipotezea muda, ananichezea. Sijui umenielewa? Maana mtoto ambaye ana akili, ambaye anachanganua kwamba unaniahidi vitu havitimii. Sijui umenielewa? Umenielewa? Unaniahidi vitu havitimii. Kwa hiyo mimi nimeona haka, usinipotezee muda, nitapata mtu mwingineo atakayenijali, atakayenipenda. Basi. Sijui umenielewa? Ina maana ametafakari, huyu atanichezea mpaka lini? Atanibidua bidua, nilipi kodi, hanizingatii. Sijui umenielewa? Kwa hakuwa king'ang'a, akaona we kutoka hatua 10 mbele, mimi niangalie maisha yangu. Wewe amejielewa. Sasa wewe mwenzangu, mimi ndoa hakuna. Anakuahidi hamna ndoa, hamna pete ya uchumba, nyinyi tu mna date mpaka leo. Kuuliza oh, akupenda hivi, akupenda hivi. Wewe nani kakwambia? Kakwambia nani? Sasa kama mimi niliongea tokea mara kwanza, huyu mtoto jamani muokoeni. Bado hajafika popote huyu Zuchu. Sijui umenielewa? Diamond kaachana na mijitu yenye akili yake na mishepu yake. Hiki kitoto kingedele tope huyu. Hata mchezea. Nyie hamnielewi haya mambo hayo hapo, kitu na box. Na bado kuna wengine wanadate siku zikifumka.
Au Rita baada ya kunani yote hayo ni kwamba aliona kwamba Diamond Platnumz amemng'ang'ania sana Zuchu, ndio maana akaamua kujitoa.
Yaani ningekuwa nimemng'ang'ania na maana singechiti. Kaka wewe unaelewa mwanaume anayekung'ang'ania au mwanamke anayekung'ang'ania unamjua? Sisi kawaida tukimng'ang'ania mwanaume hatuwezi tukamchiti. Sijui umenielewa?
Oh, kumbe.
Kwa hiyo ina maana Zuchu hajang'ang'aniwa, ila Zuchu ndo anamng'ang'ania.
Zuchu anamng'ang'ania.
Sijui umenielewa? Ndio maana akasema mimi king'ang'a, au interview yake moja hujaiona. Sijui umenielewa? Mwanaume ambaye anakupenda, anakujali, kila safari mtaenda wote, ili mradi mtulizane kiu zake huko huko. Lakini anaondoka na watu wengine, anasafiri na watu wengine, wewe uogopi? Kalagabao na ubwenzi wako kuku wa kudonyole.
Oh, kumbe.
Umo tuwe habari bure. Sijui umenielewa?
Okay, sawa. Hebu wape neno moja bwana kina Zuchu bwana. Zuchu aweze kukusikia. Huenda labda ataweza kusikia kutokana na hili ambalo limeweza kutokea kwa Diamond Platnumz pamoja na Rita, picha zao kuzagaa zagaa.
Yeye atajijua mwenyewe, asikie asisikie kimpango wake. Anaweza asisikie yeye, lakini akasikia mwingine ambaye anaiangalia, pengine anang'ang'ania mapenzi. Umeona mwanaume kicheche. Wewe ukijijua mwanaume kicheche umeshindwa kumloga, basi achana naye, asikutie uchizi, maana utakosa ndoa, utapata na malazi, ufe bure. Sasa hivi hamna maisha kung'ang'aniana, inang'ang'aniwa pesa.